Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness of what happens in the Middle East. And I do also save lives. I rescue those ladies who are stuck in the Middle East. Maybe are being forced to work while you are sick. You can reach me out. If you have a problem, your agent doesn't care. They have blocked you. They just blue tick you. You reach me out. I'll just help you connect with your agent. So my aim is that I want to make this world a better place for everyone. It doesn't matter if you are maid or not. If you have a conducive environment to survive in, that is my objective. So today I want to talk about ladies who are called Kembois and they are in Saudi Arabia. I'm very sad because watu wamechange role. They have decided to become lesbians. They left their kids home and they don't care what they eat. They are just there enjoying themselves, party after party, and they don't care about their kids. So in case you are watching me, let me know where you're watching me from. And I want to tell people, like, I'll start exposing those Kembois who have neglected their kids at home with old parents and they have turned to become lesbians. I just want to address this because we don't want to assume like everything is okay while nothing is okay. Because there is no way if your parent or your guardian decided that I'm going to take care of your kids, you go there, work, maybe send money for the upkeep, you go there, you forget the kids, you start enjoying with the other maids, like everything is okay. So I'm here. Irene Wanjiru, watching from the mom, keep up the good work. Thank you. Omaro Nyarik, please madam, saidia issue ya sister. Sister yako ana nini? Sister yako ana nini? From Riyadh, Mary Muli. This show has been sponsored by Forum for Women. We have to appreciate because they are doing a great job in sponsoring this show of the Lucky Mum family. So Forum for Women, pick up. Agatha Mrunde, so sad, watching from Bahrain. Thank you. Judith Amoit watching from Kenya. Mtu anaachia mama yake watoto, anaachia jirani watoto, anaenda Saudi Arabia. She runs away from the contract, anakuwa kemboi, and then anasahau kila kitu. Anasahau kila kitu. I want to tell people kuna watu hawana watoto na wanatamani sana. Sio kila mtu ni mzazi. Watu wengine hawana watoto na wanatamani sana. Mungu amekubariki na watoto. Unaenda Gulf, unaacha watoto wako, you don't care wanakula nini. Watoto ni wagonjwa. I think you have seen that video yenye nilipost ya Susan, ya huyo mwanadada anaitwa Elizabeth. Elizabeth ameng'ara kwa hizi parties za makemboi na madalala. Ako tu like ako sawa, like amefika. Hakuna mtu anafika, hakuna mbocha anafikanga mwenye ametoroka kazi. Alafu anaacha watoto nyumbani wakihangaika kwa streets. Mtoto wa 3 years anaweza enda aje kuuza maji kwa street? Mtoto wa 3 years anawezaje enda kuuza maji? Wale watu wenye mmeenda Gulf, kama umeenda kutafutia familia yako, you need to stick to the main objective yenye ilikupeleka Gulf countries. So hiyo ni kuonyesha kuwa hawa madada zetu ambao wanaenda pale, mtu anasema ameteswa, anatimua. Karomu anasema, how do you get those information? I create awareness of what happens in the Middle East. It's like uulize mtu unatengenezaje Coca-Cola. If you didn't have the information and I have it, there is a way I get it. Okay? So I'm just concerned because I want to ensure kila kitu iko sawa on the side of my fellow maids. So on how I get in the information, I don't think it makes sense. Naomba nipate nafasi ya kufanya kazi, nisaidieni tafadhali. Judith anasema hivyo. Jerop anasema hao makemboni wajinga sana, keep on updating us mami, na kupata live nikiwa Kahawa Sukari Nairobi. Yeah, saa lazima Kuna huyu mwenye ananiuliza ninapatanga aje information, uache tu, usiniulize sana because nikitaka kuleta Kemboi hapa na ajieleze, ataeleza. Juzi nilikuwa na Kemboi mwenye alikuwa ex Kemboi alitueleza. So msione na hii information tukipata pia familia zao zinaweza reach out, hata kama kuna familia hapo nje, msichana alienda Saudi Arabia ni Kemboi, wewe unamuona na leo hapo kwa club, nifikishie information, I don't care what is going to happen. We have to expose these ladies ndio waache mambo ya mchezo mingi, kwa sababu haina haja you neglect your kids, we uende kudansi huko kwa mapati. Na hizo parties nilisikia ni expensive sana. Mlisikia Lona akisema lazima hizo parties sio kitu rahisi, lazima uende na uniform, dressing code ya hiyo siku. Lakini mtoto wako ako kwa street Kenya anauza maji, mtoto wa 3 years. Hiyo kitu inaniuma, hiyo kitu inaniuma sana. Na huyo mwanamke ni mrembo, sijui kama urembo is physical appearance, sielewi hata. Unapata mtu ako vizuri, ako na line yake, anasema mi naenda kufanya kazi nisaidie familia yangu. Akifika pale Saudi Arabia, pia pressure inammaliza. Mtu anaona watu kwa mtandao wameng'ara, watu wanadansi, anasema guy, hii ni Saudi gani mi niko na nimefungiwa ndani. Mtu anatafuta njia ya kutoka nje aende pia yeye kuenjoy maisha kama wengine, bila kujua what is awaiting her outside. So uliona the other day the two ladies wenye wameuana pale nje, mwenye aliua mwenzake walikuwa ni malesbian. Na hatutaogopa kusema because watu watasema, oh, familia zake zinasikia aje. Wewe ndio unaibisha familia yako ukiamua kukuwa lesbian na uende kupigana kwa street. Wewe au wasichana sijui kama ni wanaume wamechoka na wao pia, ni kama wamekosa market ya wanaume, wamesema sasa lesbianism ndio itatusaidia. So hata hao wengine wanapigana tu kwa sababu anamcheat na msichana mwingine. Maureen anasema may the Lord help our girls when they go there not to forget the vows they declared when leaving Kenya and their family. Mama, niangalilie watoto naenda kuwatafutia na unasahau your role, God forbid her. Eva anasema hiyo ni ujinga wa hali ya juu. Nilisikia hiyo ujumbe, machozi ikanitoka kwa ajili ya watoto wake. Aki apigwe huyo mwanamke. Yaani huyo mwanamke mimi kwanza nikiweza mpata tu hivi, nikiweza mpata tu hivi, ile nguvu yangu yote ya team strong naweza mfinya nayo sana sana, naweza mfinya zaidi sana, kwa sababu hawezi achilia watoto. Kids are just blessings. Kwa nini uende uanze kufurahisha? Sasa anaenda analamba hiyo, analamba hiyo bakuli ya inzi. Bakuli ya inzi ndio unaenda unalamba. Sasa unakuja hapa unajivaa vizuri, una dance ndio sasa tukuone. But ukiangalia nyuma watoto wanahangaika, watoto wadogo wanahangaika, watoto wako na vidonda kila mahali na wewe unafanya kazi. Na ukiona tu hao makemboi wameshakuwa malesbian, sasa hao ni wale wenye wanachukuanga wasichana na kukon pesa, wenye wana hiyo pesa yenye wanaitisha wasichana ya kuwatorosha ni mingi sana. So wakishakuwa malesbian ni kama wamefika ile kiwango ya mwisho, ile ya kufika sasa wana enjoy maisha, they don't care so long as wapate client mwenye watatorosha, atawapea pesa mingi, waendelee kukaa tu, hawafanyi kazi, waendelee kulambana. Aibu sana, aibu sana. Tena niliona wengine walifunga harusi last time. Ati we na huyo mwingine mwenye alifunga harusi pia ameacha watoto wawili tu hapo nyumbani. So watoto wanamuona dadi mwingine kwa mtandao. Na hakuna dadi, ni wasichana wajinga tu wanalambana masahani. You know sometimes hata kama watu wanakosewa, ndio useme tu ulikuwa umetoroka, ulihofia maisha yako, alafu ukifika hapo nje una change role. Kuna watu walitoroka kuokoa maisha yao, lakini wakaingia kazi na wanafanya kazi. Mtu amechoka, anasema tu nitaendaje nyumbani, anatafuta tu njia ya kujirudisha nyumbani. Lakini kuna mwenye alitoka nje kwa sababu ya peer pressure. So wako hapo nje ndio wanatia watu aibu. Nikiwaambia tu hao wasichana wenye wanatia watu aibu si ati watu wengi, ni percentage kidogo, lakini sasa wanaibisha wengine. Ukijua watu wenye wanafanya kazi Saudi Arabia maids ni over 100,000. Hao wenye tunapata ni 1%. 1% ambayo inachafua mpaka jina ya Kenya tu. Msupa anasema Kenya twakupenda mno, haswa mimi. You are such a strong lady. Congratulations. Thank you.
Lilian Nyakusa anasema, "Hey mom, watching live, happy new month, happy new month." Ruth anasema so sad. Aki inauma. Unajua inauma sana because huyu msichana sasa atarudi nyumbani lini? Kwa sababu unajua akishaingia akianza kulamba watu miguu katikati hawezi toka hapo rahisi. Atarudi nyumbani lini na wale watoto wake watasaidika aje? Si maybe saa ile unakaa na watoto ndio unasema yenyewe sina kitu ya kukula. Hata ukikaa karibu na watoto wako you can tell the world you don't have food. Huwezi kosa destiny helper mwenye atakupea food. Lakini sasa ona, hizi ni vitu mbili tofauti. Hawa ni watoto wanakaa world yao, mama anakaa world yake. Mama ana enjoy maisha, mama yake anateseka na watoto, watoto pia wanateseka. Na unajua sasa ukishaenda huko, hawa umewacha na hopes kuwa utatuma kitu wakule. So ndio unaona saa hizi ukipata dalala mwenye ni strong, ukipata dalala mwenye amekaa, dalala ni ule mwenye ana host makemboi. Hao wote wote ni maids ambao walitoroka, lakini dalala ni kemboi mwenye ako advanced, ameishi sana hapo nje na yeye ako na nyumba. So hao madalala wakishatumiwa na hao wanaume wanawachoka, sasa anaamua kuchukua kama hata ni msichana mgeni. Ukisikia huyo msichana alikaa one month kwa contract akatoroka. Sasa vile alikemboi alienda na akaolewa. So hao madalala wenye wanaume wamewachoka wanabaki kama hawana namna, lakini wako na pesa ile yenye wanatorosha nayo wasichana mingi, wanachukua wale wasichana wageni majedid. Majedidi ni wale wasichana wageni wanawakemboisha. So ukienda pale nje juu wewe uko green na hujajua huyu mtu ametumika kiasi gani, anakuweka kwa mfuko, anaanza kukuambia wewe utakuwa unanilamba sasa. Anakuoa hivyo na huwezi kataa kwa sababu hauna namna, hauna namna. Hakuna vile utajitetea kwa sababu wewe ndio ulikubali kutoroka, na atakufanyia vituko zote. Atachukua simu yako. Sasa ulisikia Lona alisema wakati alifikia ule driver alichukua simu yake na akatoa laini. So ukifika kwa dalala, ule dalala mwenye ako na kiu, mwenye amechokwa na wanaume, mwenye anataka msichana mwenye anamlamba hiyo bakuli yake ya inzi, atakuchukua na anachukua simu yako mpaka laini, na hakuna kitu utasema na hauta access any communication. Wewe utakuwa unakula vitu mbaya, utakuwa unakula vitu chafu, na hivyo ndio utasahau familia yako na utakuwa unafanya uslave. Hasa utafanya slave katikati ya miguu ya watu wenye hawaeleweki. Kama wewe uko kwa contract, umeenda kufanya kazi Gulf, number one, wewe ni umekuwa human trafficking, kwa sababu hiyo ni that's human trafficking tayari kwa hizo nchi, lakini tena unapata Mkenya mwenzako ana human traffic tena. Sasa hauna option, maisha inakuwa ngumu. Hata huyo Elizabeth maybe anaweza valishwa hizo nguo tu kwa hizo maparties, lakini she's going through a lot. Maybe hata hajijui because yeye ile situation alijipata ni wakati alitoroka kwa contract na hakuwa na namna. Na maybe hata kama alikuwa na namna, alitoka na pesa yake na ikachukuliwa na hao watu wenye wamekaa tu, hawafanyi kazi, hawafanyi kazi, ni wazembe. Wape mdomo, wape mdomo na drugs na vita, so wanakungojelelea tu hapo hivyo. So unaona huyu mwanamke, huyo mwanamke wewe uliona hao watoto wake kweli? Uliona hao watoto wake? Kama tunaweza, kama kuna siku moja serikali yetu inaweza guzwa ile iende ikarudisha hao makemboi wote na madalala nyumbani, inaweza kuwa mzuri sana because watu wetu wanapotelea kwa hiyo miguu ya madalala na watu hawasikii, watu hawasikii. Uliona juzi mwingine anaua mwingine kwa barabara, like anagongesha tu chini hivi, ni kama tu ni kitu yani ni kama tu yani hakuna kitu imefanyika, na anatembea tu ana stroll tu kawaida. Hapo ndio sasa maisha imefikisha Wakenya wetu kabisa. Hapo ndio maisha imetufikisha. So kama wewe uko kwa contract, tafadhali stick to your contract. Kama uko na shida, jaribu kutafuta njia ya kupata msaada, njia yenye ni genuine inaweza kuokolea, hata kama utaenda kwa polisi, hata kama utaenda kwa msikiti, hata kama utajaribu, hata kama ni maagency zako, hata kama utajaribu wale watu wa mtandao wenye wanasema kama Lucky Mum, waseme tu Lucky Mum mwenyewe, this is where I have reached, instead ya kujipata kwa miguu ya madalala.
Na makemboi wale wenye wamechoka na maisha. Utatumiwa vibaya sana. Vitu zingine ni laana. Na naambia watu, huyu mtu mwenye amekununua hizi pesa ndio amekutesa, tafuta njia ya kutoka hapo. Tafuta njia ya kutoka hapo, genuine direction. Dalala si suluhisho, kukemboi si suluhisho. Tumeona vitu zenye zimefanyika mpaka una tense. Unaangalia tu hivi una tense. Na kuna madalala wengine saa hii wao ni wezi. Kuna madalala wengine ni wezi na makemboi wengine ni wezi. Mimi nashughulikanga hizo vitu za madalala tena kwa inbox yangu mpaka nasema sitaki kusikiza mambo ya madalala na makemboi. Mtu anaamuka hafanyi kazi. Yeye kazi yake ni kumove from one city to another. Lakini akitoka hapo lazima aibe pesa na manguo akiendaenda. Sasa unaiba pesa na manguo na uko in a foreign land na hata hujui penye unaenda itakusaidia na nini? Hiyo ni spirit mbaya. Hiyo ni spirit mbaya. Unaenda unakuwa lesbian, mnakosana na huyo bwana yako na bibi yako in quotes. Sasa unaanza kugonganisha watu vichwa. So una move to another city. Na hao watu ni watu wenye wanajuana, watu wanatembeleana. Wewe ukikuja kupatikana uko katikati ya shida. Hatuendi kukubali, lazima tutakemea hii spirit. Hiyo ni mambo, hiyo ni cult. Mambo ya lesbian ni cult kabisa. Wale mambochi wenzangu wenye mmechoka na kazi, rudi nyumbani mkalime. Rudi nyumbani mfanye kitu chochote. Acheni aibu ndogo ndogo. Acheni aibu ndogo ndogo. Elizabeth, ule mwanamke anaitwa Elizabeth, ule mrembo Kemboi. Rudi nyumbani ukaona watoto wako. Tafuta njia utaona watoto wako pia waonekane wakiwa watoto wa fit kwa system ya watoto wengine. Na kuna watu wanafika pale kwa Waarabu wanasahau familia zao hata hivyo. Yeye sio Kemboi, ako kwa contract lakini anataka kujua watoto wake wanakula nini. Ako tu ako comfortable juu anakula kuku na mchele, ako anakula chips. Yeye amesahau familia yake, amesahau watoto wake, hawa exist kabisa, hataki kupiga hata simu nyumbani. Juu sasa yeye ako comfortable, yani ako comfortable amefika. Na ni ukweli kuwa kuna ya, so nilikuwa nasema pia kuna maids, wao sio makemboi, wao sio madalala, wako kwa contract, hata nyumbani wataishi. Na kuna bosses wenye, kuna watu wametoa testimony, kuna watu wametoa ushuhuda, wanasema oh, boss wangu Lucky Mum, sikia vitu zenye ananiambia. Yani mpaka watu wameingia kwa box zao wanawake. Kuna wanawake pia wako na ujanja mingi hapa kwa contract, ni maboss lakini hawajiheshimu. So pia ukiingia kwa hiyo trap, kuna uwezekano pia wewe usahau familia yako, because hiyo ni inakaa kama unakaa kama unaingizwa kwa cult fulani yenye wewe mwenyewe hujielewi. So unaanza kuona watu wananipenda, so this is the only family I have, sina familia nyingine nyumbani. Watu wakuwe na msimamo. Kama umeenda kufanya kazi, fanya kazi yenye imekupeleka pale, saidia wale watu ambao wanakutegemea. Hiyo ndio naweza sema kwa sasa, kwa sababu nilisema hiyo ni nini nilikuwa naangalia na ilikuwa inani affect sana, but nikasema nitaweza kuwa na nguvu, ni gain courage, I speak about this. Totos Maganga anasema mimi huyo nikimpata na finya na spana. Teresia Mshiro anasema mimi nakupenda sana, unasema ukweli, waambie hivi wanaweza, kuna wakati wanahitaji usaidizi wa familia zao, Mungu anawaona. So pia tu hii mambo ya kutumiwa mpaka na hao wafanyikazi, mpaka hao mabosses, I make sense. Ni we mwenyewe unajiuza we mwenyewe, and then you forget about your family. Ronald anasema I wish ningekuwa na uwezo tu nichukue watoto wote wa dada zetu wenye wako Gulf ni walee. Ni sawa tu ladies wenye hamjiheshimu, one day you'll pay it dearly. Luck mom, keep doing good job. Thank you. By the way, unajua ni watoto wanafanya tunatafuta. Ni watoto wanafanya tunatafuta pia, hata tumbo yako ni mtoto. Unajua hata tumbo yako ni mtoto, kwa sababu ukiwa na njaa unasikia kukula. Na huwezi kula kama una kitu ya hauna hata pesa yenye unaweza nunua chakula ama una, yani lazima hata tumbo ni mtoto.
So ni wewe mwenyewe you maintain what you went there to do. Useme tu mimi nilikuja kutafuta and I'm going back. Ikuwe rahisi hivyo. Watu wache kuharibu sifa. Mtu mmoja hawezi haribia the whole country sifa. Watu wachache hawawezi haribia the whole country sifa. So it's very risky. Yourself and do what brought you there. Ufanye ile kazi ilikupeleka pale. Mambo ya lesbianism tutaikemea mpaka dakika ya mwisho. Because kama ulikuwa unataka kufanya hizo vitu ungebaki to your, kwa country yako ufanye hizo vitu. Lakini hizi aibu ndogo ndogo. Mimi niende nilambe bakuli ya mtu mwenye amechoka, yeye ameshachoka, hana appetite tena ya wanaume. Wanaume wamemtumia amechoka, alafu wewe kazi yako ni kulamba. Ukuje kutoka kwa contract ukiwa fresh, mtu akutumie umlambe ya nini? Hai make sense. Wale wasichana wageni wenye wanatoka kwa contract, nyinyi ndio mtaumia sana. Wale mashosho wamemaliza loan yao. Mashosho madalala, mashosho makemboi wamemaliza loan yao. So majadidi wenye matoka nje, nyinyi lazima mtaoshe hizo bakuli na mzilambe. Watu wabaki kwa contract, watu wabaki kwa contract wafanye kazi. Hizi stories za mashosho wetu kama Lucky Mum hivi, achana nazo. Fanya kazi yenye ilikupeleka kwa contract, shughulikia familia yako, period. Hakuna kitu utaenda huko nje. By the way, hao madalala huwa wanatesa watu sana. Dorcas Musombe anasema these things watu hutoka nayo Kenya. Mimi nilijionea kwa training, I was shocked. Kufika huku kumbe ni tabia imeenea nowadays. I fear women, heri nikae na men, I'm safe. Hizo vitu huanza kutoka Kenya. Hata tukiwa training pale penye tulikuwanga training sisi huko Maragua, watu walishikwa wangapi wa malesbian? Unajua hao malesbian wanakuanga connected au madalala wenye wako pale wamekaa sana na hata wako na bosses, wako na clients malesbians. Unaona? Wako na client bosses malesbians, wale wa mlango ya nyuma wanatakanga wasichana malesbian. Dalala akiuza lesbian anapewa pesa mingi sana. So lazima pia wakutrain. Lazima pia wakutrain so that upate client, na client mwenye ako specific anasema mimi nataka lesbian. I think sijui kama mliwatch show tulifanya na msichana mwingine anaitwa Chris Mtanga. Yeye alikuwa Kemboi na ni dalala pia. I think nitatafuta siku moja tuongee na yeye hapa. Anasema kama boss anaitisha dalala lesbian, pesa yake iko juu. So lazima wakutrain. Wanaona ile biashara yenye inaleta pesa. Hawataki kujua what will happen to you next. Wanataka kitu inaleta pesa. Ninajua saizi wananikodolea macho hivi. And they do watch my show. Wananikodolea macho lakini hatunyamanzi, we have to speak. Lazima tuongee, lazima tuongee. Kuongea lazima. So kuna client wanatakanga lesbian peke yake. So ukitoka nje ukidhani ati unaweza enda ufanye kazi ingine ati uende umaid, kuna dalala anakungoja kufundisha lesbianism akuuze kwa client pesa mingi. So kama wanaume saizi hakuna soko ya wanaume, kama hiyo soko ndio imerise ya wanawake wananunuliwa na mabosses wenye ni malesbian, hapo sasa ndio unaenda kujipata. Binti Flora anasema we rebuke the spirit of lesbianism in the mighty name. Amen. So kama uko kwa contract, my sister, shikilia hiyo kazi unafanya. Usiseme kazi ni mingi like mom. Kazi haikuangi kidogo. Saudi Arabia kazi haikuangi kidogo, kazi huanga ni mingi. Kazi huanga ni mingi, na tinatia watu uoga. Kazi huanga ni mingi, third floor, second floor, yani floors tatu unaosha peke yako na unaingia kwa kila room, lazima ufanye kamera inakumulika. So kazi ni mingi. So ukianza safari maisha, weka akili yako, mentality yako, sema kazi ni mingi na ukuwe na positive attitude, ufanye kazi. So hakuna kitu rahisi. So hakuna kitu rahisi. Uone dalala ameng'ara, ameng'ara hivi anakutishia, aha. Anakutishia, hakuna kitu anakutishia. Hata hapo nje maisha ni shida. Unajificha kama unafichwa kama bangi. Na kama umechosha dalala atakutuma kwa duka na hawezi kuambia watu wanashikwangwa. Anakuambia hapa nje ni freedom. Ako very sure ukitoka nje hutarudi. So kama umeamua kufanya kazi kama Mboch, kama The Lucky Mum, fanya kazi. Fanya kazi, vumilia, mwili itazoea kazi.
Ikishazoea kazi, rudi nyumbani sasa. Ukitaka kuendelea, we fanya kazi. Lakini story ya kutoka nje uende kulamba bakuli za watu wenye wamechoshwa na wanaume, wanataka sasa watu wa kuwalamba. Walishindwa kulamba kutoka kwao nyumbani, wakaenda huko wakatumika vibaya. Sasa hao watu unalamba bakuli ya inzi. You have to say no, lazima ubaki kwa contract. Hizi vitu tutaziongea, we have to speak, lazima tuongee. Tukiona watoto wetu wanateseka. Frida anasema niko nje but niko kazi and busy working. Nasikia Frida Orare anasema hivyo. Kuna watu walienda nje wakapata kazi, wanafanya kazi. Kuna wale wamefika hapo hivyo hawafanyi kazi. Kuna watu ni makemboi na huwezi jua ni kemboi. Kuna mtu ni dalala na huwezi jua ni dalala. Alipata kazi akaingia kwa hapo. Lakini kuna wale wengine wengi, percentage kubwa 80% wanafanya vitu mbaya. 20% hata utawaona. Huwezi jua wao ni makemboi unless mtu aseme vile huyo amesema. Mfalme Suleiman anasema from here Tokyo, Japan, Mungu awatetee kwa kweli kabisa. Na Mungu akubariki sana wewe dada, asante. Yaani lazima tuongee ukweli. Kuna watu ni makemboi ndio. Mtu alienda akapelekwa kazi. Kuna madalala wanapelekanga watu kazi ya nyumba, wanakaa kabisa na huwezi jua, na hata hawaendi off. Hao huwezi wajua, lakini wengi wao, percentage kubwa ya madalala na makemboi 80% wako pale nje. Wao ndio wanatumika kuuza hizo dawa za kulevya. Ulisikia ule mwanadada alisema kuna kila aina ya dawa za kulevya, na hiyo Saudi Arabia yenye watu wanaogopa. Sasa hao wasichana ndio wanatumika kuuza hizo dawa. Na nakwambia hizo dawa za kulevya, kuna mtu mwingine, kuna watu wanatumiwa hapo sim 2 hizo, kama watu wanafanyiwa msako, hiyo sim 2 yako inatumiwa kuwekwa hizo dawa za kulevya. Wewe sasa sim 2 yako haitumiki kuuza, inatumika kama store ya kuweka hizo dawa za kulevya. Hizo rolls wanakuingiza kwa sim 2 na unatulia. Kuna vitu zingine, kuna unyama watu wanafanyiwa. Kuna unyama watu wanafanyiwa na hakuna mtu atakwambia hapa hivi. Lakini ukisikia ule mtu mwenye anaingia anaongea from the first hand information from the horse mouth, unashangaa kwani kunaendaje? Kuna vitu zenye watu wanafanyiwa za ajabu ajabu hapo nje, na saa zingine watu wanamalizia kuaga. Na hata uwezi, hakuna mtu atakuwa hapo akwambia aliaga kwa njia gani. So watu wakuwe careful na maisha yao. Speki anasema Joy Frank, exactly, mi naona ni kuriski sasa kabisa. Just anasema from Nairobi, God bless you mom, thank you. Gladys Pusolo, mtu afanye kazi ndio iliwafanya waende majuu, wamjue Mungu na watabarikiwa. Amen. Mfalme Suleiman anasema sometimes it's hard to follow your heart, but tears don't mean you are losing. Everybody praising, there's something wrong with who you are. God is too faithful to fail us. Keep moving. Amen. By the way, unaweza machozi yako inaweza kuja na upate ndio unaenda kupata hiyo ya sasa. Unaweza kuwa na ile machozi yenyewe ile ya hasira, but upate ndio baraka inakaribia. So when you are crying, it doesn't mean you have lost. You have not lost. Maybe ndio unaenda kupata mlango ingine inaenda kufunguka. Milikemu anasema always I'm proud of your advice. Be protected with the blood of Jesus. Thank you. God loves me so much. God loves me so much and I will not give up on what I'm doing because I know somebody somewhere anaweza kusaidika. One person anaweza kusaidika. Kuna mtu alikuwa anataka kukemboi sahi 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 sahi. Matreka video. Sijui unasema nini. Kuna mtu anataka kukemboi sahi, lakini akikaa chini, anakaa chini ana imagine ukikaa chini simu tu yako inaingizwa mabangi ndio uweke kama store kwa sababu hakuna kabati. Anasema wacha ikae, wacha nimalize contract na nikarudi nyumbani. Yaani kuna vitu zingine utazisikia tu kutoka kwa Lucky Mum, hautazisikia mahali popote, lakini zitakusaidia in one way or another. Omochokoro Sabiri anasema from Nairobi Parkland, tuned in on and clear goika Bondonya Riru Rikura niko. God bless you mom. Thank you for your great work. Thank you. Talk it out. Jera anasema mwenye ako na sikio asikie.
Yeah, we need to speak. By the way, we're not going to keep quiet because tukiendelea kunyamaza tutangoja tupate watu wetu wako na shida ndio utaanza kusema hatufurahii kifo. Unajua mimi nilianza kusema hii mambo ya kifo, hata ninaogopanga kusema mtu amekufa kwa sababu inaniumiza sana. Na kama tungefunzana tuambie hao watu mambo hii ya lesbian sio mzuri na imefika Saudi Arabia watu wamefunga harusi, lesbian ameuawa kwa barabara kwa sababu wanapigania mwanamke mwenzao. Hiyo at least maybe mtu anaweza sema ai, and this is what killed somebody. Tusingoje mtu akufe ndio tuanze kusema. Let's speak this thing, it exists na itaisha. Kama sisi wenyewe tutasimama tuseme enyewe hii kitu ilifanyika kwa sababu huyu alifanya hivi na hivi. Mtu atajua hapana, hii mambo ya lesbianism ni spirit mbaya, nikiingia hapa hivi tunaweza pigania mwanamke mwenzangu. Unaona? Yani ita make sense. Tusinyamaze, tukemee hii spirit iishe. Tukemee hii spirit iishe. Kwa sababu makemboi wameanza kuogopa saa zingine. Unajua wakiona wamekaliwa sana wanasema hapana, wacha tulegeze kamba. The moment mtu analegeza kamba, siku zinaendelea kuisha. Na mtu mwenye alikuwa na plan ya kukemboi anawacha. Mtu anamaliza contract anarudi home. Ni sisi, we have to create awareness. Lazima tu create awareness ndio wale wenye kukuagiza wajue. Zipora anasema Mungu tu, nilitazama huyo mtoto wake jameni, nikiwa hapa Riyadh, machozi yalinitondoka hadi nikajiuliza maswali na sikulala hadi wakati wangu wa kazi 6 months. Mimi nilitaka kufanya hiyo video tangu jana, lakini hiyo video nikiiwatch nalia tu. Kama unafanya kazi Gulf, wanawake mnafanya kazi Gulf, as much as ulienda kutafuta pesa, wacha kutumia mwanaume mwenye wa mtandao pesa, usahau watoto wako wakihangaika. Wacha kuingia kwa mambo ya lesbianism, usahau familia yako. Wacha kukemboi, maisha ya kemboi ni expensive, itakufanya usahau familia yako. Kama unaweza afford ku provide for your kids, hata kama ni nguo na chakula, hiyo inatosha, kwa sababu ukiona mtoto akiwa ameng'ara vizuri, utaona ameshiba. Haina haja ukae majuu na watoto wako wanateseka. Hai make sense. Hai make sense. Tusimame na familia zetu, tusimame na watoto wetu. Tujaribu kusimama na watoto wetu tafadhali. Frida Wina Yorale, exactly. Waambie kama wajui Mungu, waambie pole. Grace Mbogo, hi Luck Mom. How are you, Grace? It has been long. Sijaonana na wewe. Wewe ni top fan wangu sana sana sana, lakini of late sijai kuona. Uko aje mama? So guys, nimekuja hapa kwa sababu ya hilo tu ndio nimeamua let me talk to my people. Najua watu wenye wananisikiza, kuna mwenye atafaidika, na kama hujasubscribe kwa channel yangu unaweza ingia hapo, kuna story nimeweka za Makemboi hapo kidogo. There is a link I've shared, you can go there and watch, ujione the evil things that happen behind the scenes. Amos Kipkoech streaming live from Doha, Qatar. Thanks for your update. Thank you. Wacha niweke hii link hapa, you can see some of the videos, vitu mpaka Dalal mpaka Kemboi ana confess anasema this is what happens. You can go there, watch. You can also subscribe to my YouTube channel if you want to support the Luck Mom. The only thing you can do, go there, subscribe to my YouTube channel and then share my videos. Wacha watu wasaidiane. Luck Mom, niko poa, ni simu yangu inasumbua but I'm fine. Ah, uko sawa. Nimefurahi sana kusikia uko sawa mama, tuko pamoja. So guys, I love you so much. You can continue subscribing to my channel, share my videos. Let's create awareness together. Let's make this world a better place for everyone. If you have any problem, you want to talk with the Luck Mom, I'm here. Come to my messenger, ni text kwa Facebook page. Hapo ndio najibu peke yako. Ukini text TikTok, unaweza kosa kunipata. Ninafunguanga hizo text za TikTok mara moja moja. Sorry. So sana sana ukinitaka unanipata WhatsApp ama Messenger, but sana sana Messenger. Mama K Eugene, thanks for the love. I love you. See you in the next show.